Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakusihi sana, usihangaike, yaani usihangaike. Haya maarifa nayokupa mimi ndiyo, yaani hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu naokuambia mimi. Tena Mungu amekupenda kweli, kwa sababu maandiko yanasema ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme, wengine wamepewa kutazama lakini wasione, kusikia lakini wasielewe. Lakini mimi nakupa iliyo kweli, na nimemwomba Roho Mtakatifu akusaidie ili upate kuelewa kwa jina la Yesu. Unahangaikia naye mafuta ya nini? Maji yatakusaidia nini? Hayo ni maigizo tu, hicho ni kiini macho tu. Jina la Yesu ndiyo ni kwa neno lake na kwa jina lake, kwa sababu Mungu anasema wazi, neno lake halirudi tupu, neno lake halirudi tupu. Anasema, je, neno langu si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Apply neno katika jina la Yesu, itavunja kila laana inayokutesa, itavunja kila uchawi unaokutesa, kila mizimu iwe ya ukoo, ya familia. Neno lake linatosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unafanya yote kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani wewe unaweza, ni wewe nasema na wewe unaweza, kwa sababu hata mimi nilikubali kusikia nikajifunza kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wewe ndiwe kuhani, wewe ndio ufalme wa Mungu hapa duniani. Ndio maana Mungu anasema nimeona baa juu ya nchi, nalo ni kosa litokalo kwake yeye atawalae. Anasema yeye atawalae, atawalae juu ya nchi ni wewe mwanadamu, kwa sababu alituumba sisi wanadamu kwa kusudi la kuja kumiliki na kutawala. Anasema kwamba ameona upumbavu umeinuliwa juu sana, hali ukwasi umewekwa chini. Yaani ule upumbavu, ujinga ndio umewekwa mbele sana. Sasa hivi watu wanachokiangalia ni miujiza tu. Watu sasa hivi wanachokiangalia ni mafanikio tu, injili za kutapeliana, ni mara kupeana vitu vitu. Hicho ndicho watu ameinuliwa sana. Mimi naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, nashusha kila upumbavu, narudisha mahali pake chini, nainuka juu kama mkwasi katika jina la Yesu. Kweli narudi mahali pake katika jina la Yesu. Nairudisha kweli mahali pake. Mungu anasema ameona wafalme wakitembea kwa miguu huku watumwa wakipanda farasi. Naamuru kwa moto wa Roho Mtakatifu, nasimama kama mfalme, narudi juu, napanda farasi wangu, na yeyote aliyemtuma namrudisha atembee kwa miguu nyuma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakaa mbele kama mkuu juu ya nchi kwa jina la Yesu. Ndiyo, mimi ndiye Mungu juu ya nchi kwa sababu ya uungu wake Roho Mtakatifu huu ndani yangu. Nataka na wewe upate kujua kweli hii ili kusaidie, kwa sababu maandiko anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua ile kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sikiliza ndugu yangu, mimi nakufundisha kweli katika jina la Yesu, kwa sababu neno lake Mungu ndiyo kweli. Na mimi nasema Baba, katika jina la Yesu, kama uishivyo neno kweli, kweli ya neno lako ikapate kuwa dhahiri, maana Bwana umesema mwenyewe sasa utajiinua. Naomba Bwana Yesu ujiinue wazi, jiinue wazi kupitia kweli yako, kweli ya neno lako, na ujidhihirishe mwenyewe, maana umesema sasa utajiinua na sasa utajidhihirisha. Udhihirike mwenyewe waziwazi kupitia mimi kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu Mungu ndani yangu katika jina la Yesu. Mimi nataka Bwana akudhihirishie wazi na wewe ujue kwa jina la Bwana, kwa sababu amesema mwenyewe atajiinua sasa na atajidhihirisha yeye mwenyewe. Na ndio maana Kristo anasema kwamba utukufu wangu nikijitukuza mimi si kitu, bali yupo yeye anitukuzae, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Na mimi nasema nikisimama katika andiko katika jina la Yesu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu sio kitu, bali Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndio ananitukuza katika jina la Yesu. Ameninua sana katika ulimwengu wa roho, na matokeo kwenye ulimwengu wa mwili ni dhahiri katika jina la Yesu. Just a matter of time, lazima uelewe ninachokisema. Tumerudi katika position ile ya awali, position ya msingi kabisa ya kuwa wamiliki na watawala juu ya nchi. Nilikwambia hakuna mtu anayeweza kumiliki au kutawala ikiwa hana nguvu. Nitakupa mfano. Watawala wa kawaida kwenye ulimwengu wa mwili, nchi au serikali inapokuwa inatawala inahitaji nguvu, military power. Kunakuwa na nguvu ya kijeshi iko nyuma pale, ili kutimiza ile kusudi kwamba huwezi kutawala ukiwa huna nguvu. Na shetani alifanyika vipi kuwa mkuu wa ulimwengu? Baada ya kuchukua ile mamlaka. Ninaposema mamlaka ni ile nguvu, ule uweza alichomwibia pale Adamu. Hakumwibia akili, hakumwibia miguu, hakumwibia mikono, aliiba ile mamlaka. Mtu akiwa rais leo anapewa heshima, anaheshimika sana, lakini kesho atakapokuja rais mwingine, huu rais wa awali anaonekana mtu wa kawaida tu, hayupo tena katika ile power, kwa sababu cheo huwa ni kama vazi analivaa mtu. Ndio maana usishangae sana kila mtu unaposikia mtu anasema naomba Mungu, sio kila Mungu ni Mungu Jehova, kwa sababu Mungu ni cheo tu. Shetani mwenyewe ni mungu wa dunia hii, kama hujui. Sasa maandiko anasema wengi wao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili siwazukie injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Kumbe shetani naye ni mungu. Ipo mizimu ni miungu.
Lakini imeandikwa, kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Mimi namwita Jehova katika jina Yesu, yeye Mungu aliye mkuu, mwenye kuhofiwa kuliko miungu yote. Ndio maana nakwambia hakuna wa kuweza kunisogelea mimi. Siongelee kunigusa, kunigusa ni hatari hiyo. Ninapoyasema haya, nataka uamke roho yako, ujue kweli ni ipi. Nimepata wapi kuyasema haya? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Nimepata wapi nguvu ya kusema haya? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu nimefanyika mtoto wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na mimi sasa nimekuwa Mungu juu ya nchi. Nimekwambia alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Unapomwamini Kristo, ndipo sasa unapompokea Roho Mtakatifu ambaye kimsingi ndiyo nguvu. Huwezi kutawala kama una nguvu. Unatawala vipi? Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, ndipo sasa unafanyika mwenye nguvu kuliko shetani. Katika maandiko anasema kwamba mtu mwenye nguvu kuliko yeye akimwendea amshinda, amnyang'anya silaha zake na kuyagawa mateka yake. Lazima kwanza ushinde. Tatizo lako wewe hutaki kuomba, unataka upate vitu kirahisi. Hiyo kitu hamna, kwa sababu kwenye maandiko tumeandikiwa wazi ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, dhidi ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sisi tunashindana. Yaani hata kupata mkate wa kila siku lazima tushindane. Sisi ambao tumeamua kujikana kweli kweli kumfuata Kristo katika jina lake, tunashindana. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema mwenye nguvu kuliko yeye amwendeapo kwanza amshinda. Huwezi kumiliki na kutawala kwanza kabla ya kushinda. Lazima kwanza ushinde. Unashinda vipi kabla ya kushindana? Lazima kwanza ushindane. Unashindana vipi? Lazima ukiri kweli, uamue kusimama katika kweli ya Mungu, ujikane, ufiishe matakwa yako, ufiishe akili zako na vyote ambavyo unadhani unavijua, ili umpe nafasi Roho Mtakatifu Mungu akusaidie, akupe ile nguvu sasa uweze kumshinda shetani. Huwezi kumshinda shetani kwa sababu ya keki, huwezi kumshinda shetani kwa sababu ya mafuta. Huo ni uoga, hayo ni maigizo. Sikiza nikwambie, ukisikia shetani sio jambo la kawaida, kwa sababu Kristo mwenyewe ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kumtambulisha shetani kama mkuu wa ulimwengu huu. Kujaribiwa kwa Yesu Kristo nyikani siku 40, it was a spiritual battle kati ya Mungu na shetani wazi wazi. Kwa shetani usimchukulie hivyo. Shetani sio kwetu na kanyaga umepewa maji tumshinde shetani. Never. Lazima ushindane. Lazima ushindane, na tumepewa kushinda kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa sababu Bwana anasema Luka 10:19, tazama nimewapa nyinyi amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachowazuru. Na mimi Baba nasema katika jina Yesu, nikisimama katika andiko lako, naamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, nasimamia katika neno lako, nami nasema nimepewa ile amri, nimevaa amri yako Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu ndani yangu, nami nakanyaga, nakanyaga, nakanyaga uchawi katika jina Yesu, nakanyaga mizimu katika jina Yesu, nakanyaga uganga katika jina Yesu, nakanyaga majini na mashetani, na hakuna wa kunizuru mimi kwa jina la Yesu. Yani hakuna, yani nimesimama kwenye andiko. Andiko ni sheria na mandate ya kudai ahadi za Baba kupitia neno lake, kwa sababu nimefanyika mtoto wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na mimi nimekuwa mtoto wa Mungu. Alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Mchawi anakutesa nini? Mganga anakusumbua nini? Majini anakutesa nini? Mapepo anakutesea kitu gani? Kwa nini usisikie kweli ikakusaidia ubadilike kuanzia sasa katika jina la Yesu?